Naam, karibu tena mtazamaji katika kipindi chetu cha Yanayojiri. Tunazungumzia maswala ya mfumo mpya ufadhili wa vyuo vikuu. Tunajiuliza, je, utafanikisha ndoto ya elimu kwa wote hapa nchini? Studioni nipo naye Profesa Hamad Boga ambaye alikuwa makamu mkuu wa chuo kikuu cha Taita Taveta, lakini pia Don Ochieng ambaye ni kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi na Masjid Brian ambaye ni kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Kenyatta. Kabla tuelekee mapumzikoni, Profesa Hamad Boga, nilikuwa nimezungumza kuhusiana na utata wa kisheria. Imedhihirika kwamba katika taarifa yake Rais William Ruto alipokuwa Ikulu na viongozi alipokuwa anakutana na kundi fulani la wananchi, alisema kwamba mfumo huo utatekelezwa kupitia sheria ya marekebisho ya sheria ya HELB ya mwaka 2026. Lakini pia waziri wa elimu Julius Migos Ogamba anasema kwamba mfumo huo utatekelezwa kupitia sheria, nitaitaja kwa kimombo, Tertiary Education Placement and Funding Bill 2026, ambao sasa anasema kwamba utaleta pia mbinu mpya ya jinsi ufadhili huu utakavyotekelezwa. Ina maana kwamba rais anazungumzia sheria tofauti, lakini pia waziri wake wa elimu anazungumzia sheria tofauti. Hivi tuelewe nini sasa kutokana na hili?
Yaweza kuwa lugha zimepishana, lakini pengine wanazungumzia hilo hilo moja, kwa sababu sheria lazima itoke kwenye wizara iende kwa baraza la mawaziri, alafu iende kwa public participation, alafu ipelekwe kwa Attorney General aiangalie kama lugha iko sawa, ndio iende bunge. Lakini la msingi kabisa, mbali na hizo tofauti za kauli kati ya rais na waziri, nafikiri la msingi kabisa ambalo wizara inapaswa kufikiria ni mfumo mzima wa elimu ya universities na hizo tertiary colleges, jinsi utakavyopangwa na jinsi utakavyofadhiliwa na jinsi utakavyotolewa katika hali ngumu iliyoko sasa. Nikizitazama university tulizosoma sisi na university ambazo watoto wetu wanasoma ni tofauti kabisa. Ile mambo ya scholarship, yani ule usomi umeenda chini kwa sababu wahadhiri wako katika hali ngumu, hali ya utafiti iko katika hali ngumu, taasisi zenyewe ziko katika hali ngumu. Kwa hivyo nchi na wanasiasa wetu na wizara yetu ya elimu na Rais Ruto, kwa sababu elimu ndio msingi wa uchumi wote na jamii yoyote, lazima tuwekeze vizuri, tuhakikishe kwamba tumefadhili university zetu vizuri, wahadhiri hawahangaiki. Huwezi kuweka your best brain mahali ambapo kuna shida mpaka wanashindwa pia kazi yao wataifanyaje. Alafu you take your best pupils, your best brains again, unazipeleka katika taasisi ambazo haziko vizuri, itakuwa tuna undermine ile development ya nchi. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo lazima lifikiriwe vizuri, na nchi zingine kama hizi model za funding, nchi zingine kama za Europe, hasa Germany na hizo Nordic countries, wao wanatambua kwamba elimu ni haki ya msingi. Kwa hivyo university is fully funded and students education is free. Wanafunzi wanaingia darasani. Ukitoka huna deni wala huna nini, umesomeshwa. Kwa hivyo huo ni mfumo ambao nchi zingine imechukua. Wanatumia rasilimali zao kujenga taasisi nzuri, wanatuma university wanasoma. Hata wewe Mkenya ukienda Ujerumani sasa hivi utasoma bure.
Bure.
Bure kabisa. Tuition free. Kwa sababu walijua kutakuwa na haya mapungufu, wengine hawataweza, na kila mtu ana haki ya kusoma. Sisi tumechukua mfumo wa Amerika na England ambapo inabidi watu walipe fee, lakini watu wetu ni maskini. Kwa hivyo ndio unaona hayo mapungufu yote. Ni la msingi kabisa ni kuhakikisha hizi universities ziko vizuri, kwa sababu ya university kucharge fee ndio ni ipeane hizo services. Kama university imekuwa fully funded, tunaondoa hiyo problem ya kujaribu kupanga. Wale ambao wana uwezo wanaweza kwenda private university, lakini hawa ambao ni wanafunzi wazuri lazima tuwahakikishie kwamba wataingia university, na university zenyewe lazima ziwe katika hali ambayo tunasema it's not a glorified high school. It's a university, mahali ambapo kuna utafiti, mambo ya kisasa na kuna elimu ya mambo ambayo tayari yashatafitiwa vizuri, na mambo yote yanahitaji ufadhili.
Alafu university is part of our research ecosystem. Kwa sababu university lazima ziungane na KALRO, ziungane na KEMRI, ziungane na Kenya Forestry Research Institute. Hizo research institute zote is part of our research ecosystem ambayo ni isaidie nchi kwenda mbele. Lakini kama zote ziko mashakani kwa sababu ya ufadhili hafifu, basi vijana wetu tunawaweka katika mazingira ambayo hawatakuwa competitive globally, kwa sababu uchumi saa hii umeshikamana, ni uchumi wa mashindano, na lazima taasisi zetu ziweze kushindana globally na wanafunzi wetu pia waweze kushindana globally.
Nafikiri unakuja katika swala la changamoto ambazo zimekuwa zikikumba vyuo vikuu mara kwa mara, ucheleweshwaji wa fedha, ukosefu wa ufadhili wa kutosha wakati huu, lakini pia jinsi hizi sheria zinavyozidi kujitokeza, marekebisho zaidi ya takriban mara nne katika mfumo mzima. Hebu nije kwako Brian, ucheleweshwaji huu wa fedha, manake tukipiga gumzo tulikuwa tunazungumzia kuhusu jinsi ambavyo vyuo vikuu siku hizi vinaendeshwa. Hata nilikuwa nimemuuliza profesa kwamba turejeshe basi mfumo wa zamani ili kuhakikisha kwamba kila mkuu wa chuo ama naibu mkuu wa chuo ana ule uwezo wa kutumia zile fedha moja kwa moja ama zinatumwa moja kwa moja kwa kaunti za shule ili waweze kuendesha shughuli za vyuo, kinyume na sasa ambapo kuna mambo ya kutuma invoice irejeshwe, pesa ziwekwe, ndio tena upate idhini ya kuzitumia. Si rahisi kama ilivyokuwa hapo awali. Hivi
Kwa mara ya nne tangu Rais William Ruto aingie madarakani, mfumo wa
kunapokuwa na visa kama hivi vya back and forth, back and forth, yule mwanafunzi anajiweka wapi?
Mwanafunzi anabaki katika hali ya ajui atakuwa wapi, kwa sababu marekebisho yanafanywa kila mara. Tukiweka mfumo huu katika muktadha wa kihistoria, tunapata ya kwamba mfumo wa zamani serikali ilikuwa ikigharamia 80%, 20% iliyobaki ilikuwa inalipwa na wazazi ama familia. Mfumo huo, wakati ambapo walikuwa wanaleta mfumo huu mpya, walisema mfumo huo wa zamani ndiyo chanzo ya universities kuwa in debt, kuwa na madeni.
Madeni.
Then wakaleta mfumo mpya. Tena wanasema mfumo mpya, serikali, president
Walisema mfumo wa zamani ndio ulisababisha madeni na sasa hivi university inadaiwa bilioni 100.
ndio madeni tena bado yako.
Tuendelee.
Unapata Rais Uhuru, President Ruto alisema, alikiri akasema yale malengo walikuwa nayo katika mfumo mpya bado kuna shida, ndio maana wanataka kuleta marekebisho mengine tena. Na unapata katika marekebisho haya niko na issue nayo kwa sababu mfumo wa zamani ilikuwa ni 80%, lakini mfumo huu anasema ni 100%. Mwanafunzi anauliza hii swali, naam, anauliza je, juu hakuna uwazi na structure vile itakuwa.
Elimu ya bure 100% inamaanisha ni elimu ya bure vyuo vikuu 100%.
Mwanafunzi anajiuliza, je, hii 100% itakuwa ni scholarship ambao haurejeshwi ama hii 100% itaweka mikopo ndani baada ya kumaliza shule na
Ulipe baada ya kuwa umemaliza, kama ule mfumo wa zamani wa HELB kwamba unalipiwa lakini baadaye uta
naam. So wanafunzi hawajui watakuwa wapi. Na nilisoma hiyo Tertiary Placement and Funding Bill 2026, yale kuna madai kuwa kutakuwa na mikopo, wanasema kutakuwa na hali ya mikopo na mwanafunzi atalipa baada ya kumaliza na kupata kazi. Hapo nina shida
Baada ya kumaliza na ukipata kazi.
kazi, niko na shida hapo kwa kuwa ukiangalia mfumo wa zamani, nilipokuwa nikifanya shahada yangu ya kwanza, saizi nafanya shahada ya uzamili. Nilipokuwa nafanya shahada ya kwanza, unapata HELB ilinipatia loan for hizo miaka 4 160,000 peke yake ndio nafaa kulipa, lakini dadangu ambaye ako katika huu mfumo mpya, by the end of 4 years atakuwa na 460,000 ya kulipa.
Amepewa kiwango sawa na hicho.
Hiyo ni deni. Deni. Ukiangalia mfumo wa zamani, deni iko chini.
Lakini huu mfumo mpya deni iko juu.
Deni iko juu kwa zaidi ya nusu.
Naam, kwa sababu ile percentage ili increase ya deni, mtu unapata ukiwekwa bendi ya pili, band 2, unalipwa 110,000 for one year. For 4 years unapata hii pesa imekuwa mingi. Mwanafunzi anakuwa na shida, na hii uchumi yetu ya Kenya saizi pia hakuna kazi. Na kutokea na hapo ya kazi, katika huu mfumo mpya wanataka kuleta, wanasema they will at least try to recover the loan ambao walipatia watu wengine. Hapo kuna shida kwa kuwa saizi sasa hivi HELB inapata data ya wanafunzi ambao walimaliza shule kutoka KRA. So iwapo umepata kazi, HELB ina deduct 10%, 10% ya salari yako. Ukipata kazi ya 20,000, HELB inatoa 10%,
Utabaki na ngapi?
utabaki na ngapi?
Ehe.
Kuna affordable housing wanataka kukata, kuna NSSF, kuna SHA. Unapata ya kuwa mwanafunzi analipa karo, tena anafanya kazi kulipa ile karo. So mwanafunzi ako katika hali niseme ya taharuki, ajui itakuwaje. Naam.
Asante sana, tuje kwako Don. Swala hili wewe unalizungumziaje? Maanake mojawapo wa vyuo vikuu hapa nchini ambavyo vinahitajika kabisa ni chuo kikuu cha Nairobi, lakini pia wanafunzi ni wale wale wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi wataathirika sawa na wanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta, lakini pia cha Taita Taveta, Pwani na vyuo vyote hapa nchini, maanake mfumo huu upo uniform, yani ni mfumo mmoja kwa wanafunzi wote. Hivi swala hili la back and forth linaathiri vipi wanafunzi hapa pale chuoni?
Naam, ningependa kusema ya kwamba kwa the last committee ile iliteuliwa na rais ya NFM, New Funding Model, nilikuwa mmoja wao na tulikuwa pale tukipeleka pendekezo zetu kama wanafunzi yatiliwe na iandikwe na irekebishwe kwa hii mfumo. But it's sad that all our resolution submission were not implemented. Nataka kusema ya kwamba mfumo ule wa new funding model ilichukua miezi 4, ilikuwa ichukue miezi 4 kurekebishwa. Lakini sasa kwa sasa hivi ukiona rais ameongea juzi na wanafunzi watajiunga na vyuo vikuu japo in 2 weeks time. Swali ni je, inawezekanaje? How will it, like, is it possible for all these changes to take place within short period of time? The answer is, jibu ni la. Kwa nini nasema hivi? Ukiangalia idadi ya wanafunzi pale KUCCPS na uangalie idadi ya wanafunzi currently wenye wako shuleni, unapata those who are joining newly wako higher na the ones who are currently in school idadi iko chini. Sasa swali yangu ni kama wale wenye idadi ya chini ndo serikali haingeweza kuwagharamia, sasa hawa wengine wenye wanakuja, hawa wageni, serikali itawagharamia aje? Kiaje? Ukiangalia uchumi yenyewe tuko na deni, na mimi ningependa tu kusema ya kwamba serikali na ministry na hata huyo CS, whenever he talks on matters education, let him remember that education is the equalizer. Education, elimu ndo huonyesha usawa kati ya wenye nacho na wale watoto wa mama mboga na walala hoi, wale wenye rais alisema atawainua. Na kwa hivyo tunaona wanafunzi wengi wataathiriwa sana, they'll be mostly affected. Mfano mbora ni kule shuleni University of Nairobi. We've been having a problem with the governance, uongozi wa hiyo shule for close to 3 years. Tumekuwa na acting vice chancellor for more than 2 years. Wajua, Once a vice chancellor is acting, he or she is not accountable for anything that happens in that institution when it comes to delays kwa kulipa wale wafanyikazi, when it comes to delays kurun zile mambo ya shule. So unapata wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi wataathirika sana sana sana. Na tunasema wakati huu tutatoka na tutarudi pale kwa streets, pale kwa maandamano.
Oh, mtaandamana.
Tutaandamana na haitakuwa hata kesho, inaweza anza hata sasa hivi.
Oh.
Kwa vile tunataka kuambia rais heri aende acheze siasa zake mahali, lakini asiguze elimu or education sector ama sekta ya masomo.
Baadhi ya haya mapendekezo mliokuwa mmewasilisha kwa kamati hii yalikuwa mapendekezo yapi?
Naam. Ya kwanza tulielewana fees ama karo za shule ipunguzwe kwa asilimia 80, 30%. The fee was to be reduced by 30%. That is one of the resolutions. Ya pili, it was about the banding system. Hiyo makundi makundi ishughulikiwe, irekebishwe.
Makundi makundi, bila shaka tutazungumza na profesa baadaye.
And lastly, ilikuwa ni ile appeals iwekwe wazi na ikuwe ya usawa, in that the process of appeal to be more simpler to a student. Because unaona ile appeal sahi unaweza appeal leo na itashughulikiwa in 2 months time ama miezi 5 japo.
Appeal ile rufaa ambayo unawasilisha kupitia KUCCPS kutaka kuwekwa katika bandi tofauti.
Ukweli.
Kwa hivyo inachukua muda wa miezi 2 ili kushughulikiwa, ambapo ni muda mwingi zaidi.
Ukweli.
Sasa mnapendekeza kuchukua muda gani?
Hata wiki moja ikiwezekana.
Wiki moja. Aha.
Kwa kuongezea, mapendekezo nyingine ilikuwa ni tulikuwa tunataka watoe bendi 4 na 5.
Naam.
Tukuwe na bendi tatu peke yake. Bendi la kwanza, la pili na la tatu. Kwa sababu tukifanya calculation ya haya categories, unapata that ili tuwe almost the same na ile ya mfumo wa zamani, lazima mtu abaki band 3. Ndio sasa burden isikue juu kabisa. Lakini kwa mtazamo wangu nafikiri ni kama kana kwamba kuna jitihada ya serikali kuweka watu katika bendi fulani ili kuwe na uwiano. Wanajaribu kupata equilibrium that niseme kwa kimombo, wanajaribu kuweka, they trying to put people in different bands so that they can reach an equilibrium. Ndio kuwe na uwiano katika mgawanyo wa bendi hizo. Tusipate ya kwamba unapata kwa mfano 10,000 students wanafaa na wanastahili kuwa bendi la pili tukitumia ile means testing instrument. Lakini serikali imeweka nini fulani, gap fulani that wanataka tu 5,000 students hapo. So unapata ya kwamba au 10,000 ambao wamequalify kwa bendi ya pili hawawekwi hapo, wanaweka 5,000 au 5,000 wanawekwa band mengine ili wakuwe na uwiano. So hiyo ilikuwa ni issue. Amezungumzia appeal.
Appeal.
Hii appeal hawakuregeshei feedback.
Kwa muda.
Ukiappeal then ikuwe successful, wewe utaona tu pesa imeongezeka, hawakukwambii anything. Ukienda pale popote unaona pesa imeongezeka. Isipokuwa successful pia hawakuambii, pesa itakuwa imebaki tu the same. Then wakafanya kosa, wale ambao waliappeal, kuna wengine walishushwa. Ulikuwa bendi la pili, but after kuappeal umeregeshwa bendi ya tatu. So kukakuwa na issue. Ndio kwa maana tulikuwa tumesema pia mapendekezo tulikuwa nayo ni hii means testing instrument. Unaona hii means testing instrument inaweka wanafunzi katika hali yao ya kiuchumi. Unapata ya kwamba haijaweza kutathmini kwa usahihi kiwango ya kiuchumi ya wanafunzi. Katika news yenu hata mmekuwa mkionyesha wanafunzi kule hata Kisii, kule Baringo, Wako hali ya chini kiuchumi, lakini wamewekwa band 5.
Yenye
Lakini walitoa ushahidi ya kwamba hawajiwezi na wanahitaji wasaidiwe kifedha. Lakini serikali juu ya hiyo uwiano wamewekwa katika bendi ya 5. Naam.
Haya, ni sawa sawa. Bila shaka ni swala ambalo tunapozungumzia ufadhili huwa ni swala zima la hela, fedha. Fedha kwenye vyuo vikuu. Bila shaka Profesa, tukirudi tukitoka mapumziko tutakuwa tunazungumzia swala hizi bandi zinaonekana ni kama zinaleta mkanganyiko zaidi. Band 1, band 2 na pia band 3, si ndio?
3, 4.
Mpaka 5.
Mpaka 5 utakuwa unazungumzia, lakini pia profesa atakuwa anatupia pia weledi wake kuhusiana na swala hilo. Halafu pia tuangalie, je, tangu kuanza kwa mfumo huu mwaka 2023 umefanikiwa kwa kiasi gani na changamoto ni zipi na tunawezaje kukabiliana na hizi changamoto kuhakikisha kwamba sekta ya elimu nchini hasa katika vyuo vikuu nchini inastawi? Manake tukigusa vyuo vikuu tunagusa maisha baadaye ya taifa. Taifa linapaswa kusonga mbele kutokana na elimu inayotoka katika vyuo vikuu, lakini pia tafiti mbalimbali katika taasisi za kitaifa na pia kushirikiana na taasisi za kimataifa. Ni baadhi ya yale ambayo tutakuwa tunazungumza papa hapa KTN tukirejea baada tu ya muda mfupi, mtazamaji, ambapo Profesa Hamad Boga atakuwa anazungumzia masuala hayo kwa undani zaidi. Kwa sasa uturuhusu tupate pumziko fupi.